Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, tukiendelea na mfungo wetu na wa siku 40, na leo nitaenda kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 6 hadi wa 8. Maandiko yanasema, Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye amewaweka ulimwengu juu yake, naye ameweka ulimwengu juu yake. Tunaona maandiko haya yanaeleza vile ambavyo Mungu ndo anayefukarisha na Mungu ndo anayetajirisha. Mungu ndo anayemtoa mtu chini na ndio Mungu huyo huyo anampeleka hadi juu. Anaeleza kwamba humtoa mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu. Hii ni lugha ya kuonyesha kwamba Mungu ndo anaye upgrade maisha ya watu. Mungu ndo anayetupa standard ya kuishi. Kwa hiyo tunapoona maandiko yanaeleza hivyo, sisi tunaweza tukawa tuna fight katika maisha yetu, tunaendelea kustruggle, lakini anayeweka mtu katika nafasi ni Mungu. Unaweza ukawa na shule nzuri, unaweza ukawa umesoma, una cheo, lakini nafasi katika ulimwengu wa roho anayeweka ni Mungu. Ndiyo maana maandiko yanasema yeye ndo anayefukarisha na yeye ndo anayetajirisha. Yeye ndo anayemuinua mtu kutoka chini na kumketisha juu pamoja na wakuu. Kwa hiyo tunaona standard za maisha, upgrade za maisha zinatengenezwa na Mungu mwenyewe. Leo hii unaweza ukawa unafanya kila jitihada kwenye maisha yako, lakini bado kanuni inasema ya kwamba Mungu ndo anayeenda kumpa mtu nafasi. Mungu ndo anayempa mtu cheo. Mungu ndo anayempa mtu utajiri. Yeye ndo anayetuinua na kutupa nafasi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapoenda kufunga siku ya leo na kutafuta uso wa Bwana, nataka twende tukaombe Mungu atupe upgrade. Atu upgrade katika uchumi wetu, katika kona zote za maisha yetu. That spirit of upgrade iwe juu yetu, kwamba Mungu atupeleke katika viwango vipya, atutoe chini na kutupeleka juu. Tunataka kuona maisha, life standard zikiinuliwa. Bwana atuinue katika viwango vya maisha, kwamba tupeleke viwango vipya vya kuishi. Bwana atupe maisha, Bwana atupe nafasi katika ulimwengu wa roho. Mungu wangu akupe nafasi hapo ulipo. Mungu wangu akupe nafasi katika namna iwayo yote. Yeye ndo anayewapa watu nafasi, na ndio maana Biblia inaeleza kwamba yeye ndo anayemuinua mtu, yeye ndo anayemfanya mtu awe. Biblia inasema Bwana huisha naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huinua juu. Maana yake nini? Yeye mamlaka yote, enzi yote ni ya kwake. Yote anayoyafanya yeye ana uwezo, uko mikononi mwake. Wewe unaweza ukawa unatamani kufika sehemu fulani, ukaanza kuiangalia mazingira unayopitia, lakini Mungu ana uwezo wa kukuinua wewe kutoka hapo ulipo akakupeleka juu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo tunapoenda kufunga na kutafuta uso wa Bwana siku ya leo, tukaombe a spirit of upgrade, yani Mungu akatupe roho ya kutu upgrade, kutupeleka viwango vingine vya maisha, tukaone neema, tukaone uchumi mpya, tukaone furaha mpya, tukaone afya mpya. Mungu akatuinue kutoka chini akatupeleke juu. Kuna mahali akatuketishe katika viti vyetu na wakuu. Bwana akatupe life standard, akatuinue katika maisha yetu, atuketishe juu na wakuu. Nataka twende mbele za Bwana, tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, wewe umesema humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha mhitaji kutoka jaani ili umketishe pamoja na wakuu. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa maana Mungu wetu, wewe ndio unayewapa watu standard za maisha. Wewe ndio unayewainua watu wako kutoka chini kwenda juu. Wewe ndio unayewapa watu thamani. Wewe ndio unaowapa watu heshima. Wewe ndio unayewapa watu nafasi katika ulimwengu wa roho. Viti vyote watu walivyoviketi wameketishwa na wewe, mfalme wa amani. Aliyefanikiwa leo kafanikiwa kwa njia zako. Aliyefanikiwa leo na kuinuliwa kainuliwa kwa nguvu zako. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa maana leo unaenda kutuinua. Wewe ni Mungu unayewapa watu roho za kuinuka. Baba, ninaomba ukaachilie roho ya kuinuka kwetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukatupe standard of living, ukatupe maisha ya viwango katika jina la Yesu. Ukifungua milango ya kifedha na kiuchumi, ukiachilia nuru kwa watu wako, ukiwainua kutoka unyonge na kupeleka katika ushindi, ukatuketishe katika viti vya kuinuliwa kwetu, viti vya utajiri wetu. Mungu aliye hai, asante kwa maana hatutakaa katika hali ya unyonge tena, kwa maana we Mungu unaenda kutuinua, we unaenda kutuketisha, we unaenda kutuheshimisha, we unaenda kutupa neema ya kumiliki na kutawala tena. Mungu aliye hai, vile vitu vyote vizuri vyatoka kwako, nyumba nzuri zatoka kwako, magari mazuri yatoka kwako, kazi nzuri zatoka kwako. Mungu aliye hai, tunaomba ukatuketishe na vitu vizuri vile ambavyo Mungu vinatamaniwa na mataifa. Baba, ninaomba ukatuketishe katika vitu vile, e Bwana. Fungua milango na malango, ukatupe neema ya ku-upgrade maisha yetu, ukatupeleke katika kiwango kipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwaka huu ukatiririshe neema ya viwango vipya. Mwaka huu ukatiririshe rehema na nguvu za viwango vipya katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume na nguvu za giza zinazoyashikilia maisha yetu. Tunaenda kinyume na mapepo na kuzimu inayoshikilia maisha yetu kwa jina la Yesu. Tunaharibu mipango yote ya nguvu za giza inayoshikilia maisha yetu na kututesa. Tunaharibu katika damu ya mwana kondoo vyote vinavyoshikilia maisha yetu na kutunyanyasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema izidio sana. Sante kwa kibali chako, sante kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nakushukuru kwa maana hautatuacha wala hautatupungukia. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa maana unaenda kuyainua maisha yetu, unaenda kutupa upgrade kubwa kwenye kila kona maisha yetu. Hatutakuwa hivyo kama tulivyo na hatutabaki kuwa sawa kama tulivyo. Unaenda kutupa neema, unaenda kutu upgrade kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mbingu zikatuinue, mbingu zikatupe nafasi, mbingu zikatuketishe tena katika ulimwengu wa roho, tukateketishwe na wakuu tena katika ulimwengu wa roho. Mashariki ikaachilie baraka, magharibi haitazuia, itaachilia baraka, kaskazini itaachilia, kusini haitazuia, nayo itaachilia baraka, ili ukatuketishe pamoja na wakuu. Baba, nakushukuru sana. Ninaomba neema hii iwe juu yetu na uzao wetu. Neema hii ikawe juu yetu na watoto wetu. Uwape neema ya kuketishwa katika ulimwengu wa roho. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaendelea na mfungo na maombi yetu yatakuwa ni kumwomba Mungu atuinue. Uinuliwe kutoka hapo ulipo, uketishwe juu pamoja na wakuu. Na roho ya kuinuliwa, spirit of upgrade, kwamba tunataka Mungu atu upgrade, tupelekwe katika viwango vipya. Mungu abadilishe mazingira tunayoyapitia. Mungu abadilishe uchumi tunaopitia.
Mungu abadilishe hatima yetu, atupe neema. Yamkini tumepoteza dira katika uchumi wetu, kuna mahali tunahitaji Mungu atu upgrade. Tunataka twende mbele za Bwana tukaendelea kuomba mfungo wote wa leo. Endelea kuomba, kupata muda wa ku break mbalimbali, endelea kuomba. Ukipata nafasi ya kuomba, endelea kumwambia Mungu, tupe nafasi, Mungu tuketishe. Tunahitaji kuketishwa kwenye viti vya kuinuliwa. Utuketishe na wakuu, utaona neema kutoka kwa Bwana. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako kuikamilisha ibada ya leo na mfungo wetu. Utaiachilia sadaka hiyo kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.